Ni huko, yani popote utapokwenda weka kauni yako kwa sehemu za huku nyingi, ili upate kujua kibla. Wewe uliza tu, kama hujakupa jibu kamili, wewe ulize tu jambo, yani swali lingine, kibla wapi, wakakuelekeza. Alafu waulize kama wako unaona shaka nayo, basi waulize jua linatokea wapi. Kwa hiyo kutoka jua kule kufanya ndio mkono wako wa kulia, alafu huko kote kibla huko, sijui ushaelewa. Jua bamba jua linatoka hapa, basi hapa wewe fanyie weka upande wa kulia, najua linatoka hapa, itazama hapa, huko kote huko ni nini? Ni kibla. Sisi tulikuwa tuelekee upande wa kibla, upande wa ulikopo Masjid al-Haram, wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Haimaanishi kwamba tuelekee huku ndio tunaelekea tunapostana sawa sawa na ile nini na ile Kaaba, sijui mnaelewa. Hakuna ulazima huo yani. Ila na maana ni unatakiwa uelekee upande huo huo ambao Kaaba ndio iko. Na pengine hata msikiti yani tukisema huko na kuelekea pengine kama tumeikosa kabisa. Umenielewa yani? Pengine Kaaba ipo huko, unaona msikiti umeelekea hivi. Lakini tamika Kaaba ipo pande gani? Ipo huko huko kaskazini, sio? Muda upo kaskazini, huko ni kibla kote. Hata misikiti hapa mjini miko sana. Sijui unaelewa? Misikiti ya mjini kwa nafanyia research. Kwanza Walambai wapo, msikiti mpana, yani amachero kutani, misikiti imetofautiana na maana kuelekea kibla na maana. Nyinyi mjafanyia uchunguzi tu. Sasa lakini tizame je ilivyowekwa, lakini kama ukaelekeza sasa inapotokea jua na jua inatokea hapa na ukaelekea huko, au ni makosa hapo sielekee, au jua linazama hapa msikiti ukaelekea huko, au ni makosa itakiwa elekee huko, yani jua sio.